E bwana, tumetoka kukuletea stori ambayo ilikuwa inamhusu Tanasha Donna Oketch kwamba leo hii siku ya Idi kule kwao Kenya ameweza kuwafanyia surprise wale watoto ambao kila siku aga anawapa msaada ambao wametelekezwa, au sio?
Ya kabisa, watu ambao jiwezi, ambao wametelekezwa, mayatima. Ya leo tumemwona Tanasha akitoa zawadi tena kwa ajili ya kusherehekea Idi Mbaraka na watu wengine.
Kwa mara nyingine tena. Kweli.
Yaani watoto wale wajisikie na wenyewe wapo kama yani wapo nafanana na watu wengine ambao wana uwezo wale wa fly vitu kama vile.
Kweli. Kweli. Na licha hivyo ni kwamba leo pia Tanasha Donna Oketch ameweza kutuonesha kitu kingine kipya kabisa. Unajua Tanasha amekuwa kimya, eh?
Sawa.
Ya, amekuwa kimya toka alipoondoka, kimya kikazi. Ya,
Ya, kimziki.
Kimziki kwa sababu tunaona mambo mengine yanaendelea kama kawaida, lakini amekuwa kimya toka alipoondoka kwa Diamond.
Ya.
Watu wengine walianza kusema kwamba maybe Tanasha Donna Oketch amekoswa ile ushawishi.
Ya, wa kufanya muziki.
Kwa sababu mle ndani kwa Diamond, kitu ambacho hata Tanasha Donna Oketch alishawahi kuongea ni kwamba mle ndani kwa Diamond kuna studio.
Ya, kwa muda wote ukijisikia unaweza kaenda kujaribu wote kurekodi, ukiweka vocal, alafu kama ukiona inakuja unaingiza vocal kweli, unaona?
Unaona? Kwa muda wote yani ukitaka Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuna sehemu unajua ukikaa sehemu fulani ambapo kuna ushawishi wa kitu fulani, kwa mfano labda umekaa sehemu alafu kuna gym, lazima utapiga gym na wewe hata siku moja moja unashtua, umeona?
Kweli, kweli.
Labda umekaa kuna sehemu labda kuna swimming, lazima utakuwa unaogelea, unajifunza kuogelea.
Kweli. Kweli.
Kwa kama umekaa studio, lazima utajifunza kuimba, utafanya
Na Tanasha Donna Oketch si kwamba alikuwa anajifunza, alikuwa anajua kabisa kuimba.
Ya, yeye ni msanii.
So uwepo wa studio pale hivi yeah.
Ilimboost, yani kamuongeza sana ile chachu ya kuwa anafanya kazi ya muziki.
Ya, sasa toka ameondoka kutoka hapa nchini Tanzania kwenda huko nchini kwao Kenya, design kama hiyo fursa hakuipata tena, au sio?
Ya, ni kwa sababu kwa hadi tena atoke kwake aende studio akarekodi.
Kwa Magix Enga na nini, maana tulikuwa tunamuona yuko kwenye studio ya Magix Enga wanafanya kazi na nini.
Ya. Ya.
So watu wengi walikuwa wanazungumza maneno tofauti tofauti kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kukaa kimya au kimya wake. Na mara nyingi alikuwa ana shauku sana kutoa video ambayo ameifanya yeye pamoja na Khaligraph, au sio?
Ya.
Eh?
Na juzi kati aliposti
Unajua kwenye ile EP yake kuna wimbo ambao amefanya na Khaligraph, eh?
ya ndo alikuwa na juzi na muda nahisi kama sio siku mbili tatu hivi nyuma aliposti akimwambia siwezi kusubiri video hii bro, na wish tufanye mapema sana.
Na watu
Aliposti ile kipande cha ilikuwa ni audio. Aliposti afu akasema siwezi kusubiri video kwa muda mrefu. Kwa hiyo bro fanya juu chini tufanye video mapema.
Okay. Manake Khaligraph yule sanimba hip hop.
Ya nimba hip hop.
Kwa manake kuna sauti ya Tanasha mle alafu jamaa atapita nayo, eh?
Na ya atapita nao kwa hip hop ile hiyo bonga ya rap I say.
Kweli.
Ya sana sana.
Kweli, kweli, kweli. Sasa ndo hivyo, leo hii tena ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari kwa sasa hivi Khaligraph wamejiibia ibia time yake na wameingia location.
Wameingia location kabisa.
Yeah, wameingia location kufanya yao bwana, unajua?
Kwa wale mashabiki wa Tanasha, wa Khaligraph, wako wamsubiri kwa hamu. Unaona ngoma ya na Tanasha ameposti akasema coming soon kwa wale wapenzi, wafuatiliaji wapenzi mashabiki wa Tanasha, mkae tayari kwa ajili ya ngoma mpya inayotoka ya
Ya wakea mkawa kula. Ya ngoma mpya kutoka ni video sasa, si ngoma mpya. Ngoma ni ile ile, lakini ni video sasa mpya, au sio?
video ishatoka. Alafu video sasa ndo ya wasubiri kichupa kinatoka chenyewe.
E bwana, tutaona wengi wanasema kwamba Tanasha baada ya kutoka kwa Diamond design kama kuna mashabiki baadhi wamepotea.
Wamepotea.
Unajua hiyo ni kweli, eh? Hiyo ni kitu ambacho hakipingiki. Kwa sababu wale watu ambao wanakusapoti kuna wale ambao wanamsupport Diamond walikuwa wanamsupport na Tanasha kwa sababu Tanasha alikuwa ni part ya Diamond, au sio?
Yeah, sure. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi Tanasha kaondoka kwa Diamond, sidhani kama kuna watu wengine wanaweza
Wataendelea kumsupport.
wakajikataa. Kuna watu wengine watajikataa, kuna watu wengine watabaki naye.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo
Lakini hata ule uwepo tu kufika kwa Diamond na akatoa ngoma ya Gere na ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Kwa hiyo basi wameshamwona kumbe mdada anajua kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wamfuatilii, hata kama kuna wengine wamejitoa, kuna watu ambao walikuwa wamfuatilii Tanasha.
Manake watakao baki ni wale sasa wapenzi wa mziki na wapenzi wa Tanasha.
Ya ambao wa Tanasha. Kwa hivyo ataweza katoa ngoma hii hapa tena ikatengeneza ikapiga vizuri, unaona?
Kweli.
Ya ikaenda mbali hivyo kama vitu kama hivyo. Lakini japokuwa mimi siamini kama inaweza kufika kwenye kiwango cha Gere ile ngoma ilivyopiga na ikafika mbali sana.
Hata ile tu ile lavi ya kwake na Mbosso.
Ya na Mbosso, sana sana sana.
Ilifanya vizuri pia ile. Ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Harmonize.
Harmonize baada ya WCB ya
Harmonize kipindi na amejitoa katika record label ya WCB pale, tuliona misukosuko ambazo azipata.
sana sana sana.
Alitoa Uno ikaenda viral sana, chap chap watu wakasema okay, ana speed.
Jamaa na speed
Lakini kushoto kulia ikabuma.
Kaja ikatulia tena.
Ile haujanikomoa ikatulia.
Unajua jamaa alitoa muziki consecutive, yani zikafuatana hivi. Umeona? Kwa hiyo sometime watu unajua wameshakuchoka, alafu kuna mashabiki ulikuwa nao kipindi upo Wasafi, umejiondoa, walijikataa. Yani ile ngoma ya kwanza ya Uno ilikuwa ni hit song. Ilifanya vizuri, alafu watu walimfuata, je, yani kwa sababu ilikuwa ndo ngoma yake ya kwanza baada ya kujitoa tu Wasafi, Wanataka kujua kwamba je, huyu jamaa ataendelea kufanya maajabu kama alivyokuwa Wasafi.
Watu walitaka kusikia.
Kwa jamaa kwa kama amepiga ngoma nzuri na ikafika mbali. Lakini atuongee tu Uno, jamaa anajua kuimba. By the way, Harmonize ni msanii mzuri, anaimba vizuri na nyimbo zake ni nzuri, sema tu mashabiki ni ile watu yani watu Harmonize katoa ngoma mpya, ile kuingia YouTube kusema angalia hii video, wanahisi kama watambusi sana, watambusi sana au yeye kwamba sababu nikiingia hapa kuangalia tu YouTube tayari hapa jamaa shapata views wengi, kwa hiyo unajikuta anaanza kuvimba tena na mziki Diamond, wakati mimi Diamond shabiki wangu, kwa hiyo anakausha kabisa, inaona video anasikia tu anasema sasa bonge la video, lakini bonge asikana kapiga kazi sasa, lakini mtu haangalii kabisa, anakaza tu yani kibishi yani.
Wanakuwa wazembe. Kuna wengine wivu ule. Au manake sasa hapo manake Harmonize alikosa mashabiki wale wa WCB, au sio?
Ya kabisa, yani unaona bora
Kuna wale mashabiki wa WCB na mashabiki wa msanii, au sio?
ya kabisa.
Ni sasa na hii ngoma ya ambayo imetoka, maanake hapo kila mmoja anaona ile ngoma hii ya karantini, kila mmoja anaona anapenda mtu wake.
Ya
Kuna mwingine anapenda Rayvanny yuko mle ndani, kuna wengine wanapenda Mbosso yuko mle ndani, kuna wengine Diamond, Zuchu, Lava Lava, Lava Lava, Diamond na nani na mtu kama vile, au sio?
kabisa kabisa, sure kweli
Kwa hiyo kila mmoja waga ana mashabiki wake, na kuna mashabiki wa kampuni au mashabiki wa lebo, unajua zile.
ya kwamba yeye ni mshabiki wa WCB, maanake ni shabiki wa wasanii wote, umeona kitu kama kile kuna
So Kweli. E bwana Tanasha Donna Oketch bwana anatuambia new hit coming soon, manake new video.
ya
Na tumeona yuko location na nini. Hivi pale mbele wanamwaga mwaga maji, wanataka iweje ile sijui.
kwambia wanamwaga maji, si ni mafuta, sio wanamwaga maji, sijui unajua madirekta bana ndo wanaongoza kila kitu.
Mambo ya madirector haya.
Yaani ukiona video yako video ya alafu pako quality kinyama.
Kweli. Hapo si unaona palivyochoka hivyo, lakini ikija kutoka pale.
Kwa pale maji sio watakuwa ni maji, labda sio wanamwaga mafuta waje wachome ionekane moto na waka. Unaona kama sio maji basi itakuwa ni mafuta wachome.
Hawezi wakalipuka wale majirani wale.
Hamna so inaweza kidogo tu.
Kama yale mafuta yale, unajua mafuta ni balaa.
Kwa hiyo hatujajua ni maji au itakuwa ni maji, si itakuwa ni tutaona.
Madumu yale yanamwagwa pale, madumu kabisa. Sasa maji wanafanyia nini?
Tutaona kwa sababu director ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo tusijaji sana ya sana kwa sababu bado ngoma
Tusizungumze sana. Tuachie madirector. Kwa sababu unaona hata kwenye ule uzinduzi wa EP ya mwanadada Zuchu.
Zuchu
Pale sehemu, yani kipindi inaonekana kwenye video, watu wengi waliona ni sehemu fulani hivi quality, sehemu fulani hivi yani ya kishua, yani kumbe bwana palikuwa ni pabovu balaa.
ya kabisa mbaya sana.
Yani amekuja kutuonesha ile behind the scene.
Behind of scene
Yani ni pabovu yani, lakini director Kenny amepafanya yani pakawa sehemu fulani hivi yani Tanzania yani sehemu fulani amazing, yani unajua zile.
patamaniki, lakini director Kenny alitulia ya kabisa. Kweli ndo kazi ya director hiyo bana.
Kwa hiyo ndo kazi ya director hiyo. Director bwana ndo kila kitu.
Kwa director ana mchango wake kwenye ngoma.
Kweli.
Kwa hiyo ngoma ya Tanasha pia tunaona wameweka vitu hapo location, unaona kuna watu wamebeba mabegi, wanamwaga maji, washaandaa kila kitu ile slider.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu pale wameshaandaa kila kitu kwa ajili ya kufanya shooting ya video. Kwa na Tanasha anatuambia coming soon, kwa ya kwa maana yake ngoma muda wote inaingia mtaani, video inaingia mtaani.
Kweli kabisa. Coming soon. Yeah, of course. Kweli.
Kwa mashabiki wakiwa mkao wa kula, ngoma inatoka ya video.
Kweli. Ya kwake pamoja na Khaligraph Jones. E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.